Ikiwa ni mtu wa bid'a au ni mtu ambaye hafai, basi itasema kwamba jizuieni kuhusiana na hadithi zake, msipokee kwake, wala takbalu hadithahu, msikubali hadithi yake, li'annahu yaghlat, kwa sababu anakosea. Kwa sababu gani? Yeye anakosea. Au yuhadith bima lam yasma, au yeye huwa anahadithia yale ambayo hajasikia. Ana kawaida ya kuhadithia mambo ambayo hajasikia. Kwa hiyo kuibainisha hali yake ni jambo ambalo ni la wajibu. Hayo ni maneno ya Imam Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i kuhusiana na masala ya ar-rad. Wakadhalik in qala, na vile vile ikiwa atasema innahu la yubsiru al-futya wala ya'rifuha, mtu akauliza kwamba je, nataka mimi niulize fatwa niende kwa nani? Nataka niende kwa fulani ibn fulani. Akaambiwa kwamba hapana, usiende hapo. Kwa nini? La yubsiru al-fatwa, huyu mtu hajui, hana basira ya kuweza kufika katika masala ya fatwa, hawezi kutoa fatwa. Wala yaarifu, wala hajui. La yaarifu al-futya wala yaarifuha, hajui fatwa, hana uwezo huo na wala hazijui. Laysa hadha bighiba, kusema hivyo sio kusengenya, sio kusengenya, si kama unamsema vibaya. Wa hadha min maani shahadat, hii ni katika aina za maana za shahada, kwamba unambainisha mtu ili aweze kufahamika kwamba yeye hana sifa ya jambo hilo, kwa sababu hapo madhumuni yanayopatikana katika hili ni kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nasema idha kana yaqulu liman yakhafu an yatba'ahu fayukhti'u bi atba'ihi, ikiwa unamwambia yule ambaye unajua kwamba yani unamuogopea kwamba ikiwa atamfuata atakosea kutokana na wale wafuasi wake, au yukhti'u bi ittiba'ihi, au ataweza kukosea kwa kumfuata au kufuata zile fatawa zake. Kwa hiyo kwa hapo sasa itakuwa ni wajibu kubainisha haki katika haya masala ambayo anakuwa amekosea kwamba huyu hana sifa za nini, hana sifa za fatwa, na utabainisha hali yake. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, qala ba'dhum li Ahmad ibn Hanbal, walisema baadhi yao kumwambia Ahmad ibn Hanbal annahu yas'ulu alayya an aqula fulan kadha wa fulan kadha, kwamba kuna mtu mmoja alimwambia Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala kwamba mimi napata uzito kusema kwamba fulani yuko hivi, fulani hali yake iko hivi, fulani hali yake iko hivi. Yani mimi inaniwea ugumu kubainisha hali za watu wale ambao wamekosea, naogopa kwamba kusema kwamba huyu labda ni Shia, huyu labda ni Sufi, huyu ni Tablighi, huyu amepita katika manhaji salafi, huyu wa ma ila dhalika. Mimi napata uzito wa kusema hivyo. Faqala, akasema Imam Ahmad bin Hanbal, idha sakatta ant, ikiwa utanyamaza wewe, wasakattu ana, na nikanyamaza mimi. Wewe ukiona ugumu wa kuwataja watu ambao ni waovu, na mimi pia nikiona ugumu wa kuwataja watu ambao ni waovu. Famata ya'rifu al-jahilu sahiha min as-saqim, je, mjinga ni wakati gani ataweza kujua jambo ambalo ni sahihi kwa jambo ambalo sio? Jambo lililokuwa sahihi, je, mtu atalifahamu vipi? Wa mithlu a'immati al-bid'a min ahli al-maqalat al-mukhalifati lil-kitabi was-sunnah, na mfano wa maimamu wa bid'a, wale viongozi wa bid'a, magwiji wa bid'a, katika watu ambao wana maneno yanayokwenda kinyume na kitabu na sunna, au ibadati mukhalifati lilkitabi was sunna, au zile ibada ambazo zinaenda kinyume na kitabu na sunna. Fa inna bayana halihim, hakika kubainisha hali yao, wa tahdhira.
Anafanya ibada zinazomhusu yeye mwenyewe, anapendeza sana, au yule ambaye anakaa na kuwaelezea watu wa bid'a? Faqala, akasema Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, idha qama wa salla, ikiwa atasimama na ataswali, wa atakafa, na akafanya itikafu, fa innama huwa li nafsihi, hakika hilo ni kwa ajili ya nafsi yake yeye peke yake. Kwa maana hiyo ni ibada ambayo sio mutaaddi, hiyo ni ibada inayomhusu mtu mwenyewe. Wa idha takallama fi ahli bid'ah, lakini ikiwa atawazungumzia watu wa bid'ah na yale mambo waliyokosea na bid'ah zao, na akawatahadharisha umma kuhusiana na bid'ah zao, fa innama huwa lilmuslimin hadha afdal, hakika hili ni kwa ajili yake na kwa ajili ya manufaa ambayo yatakuwa Waislamu, na hili ni bora kuliko mtu ambaye anakuwa anafunga, hii ni ibada ya wewe mwenyewe, anaswali ni ibada yake mwenyewe peke yake, anatoa, anafunga, anaswali, anafanya itikafu, ni ibada ambayo inamhusu, lakini sio ibada ambayo manufaa yake yanawaendea Waislamu wote. Lakini lau kama watatahadharishwa watu wa bid'a na ikaelezewa hali yao kwamba wako kadha na kadha na kadha, basi hapo manufaa yao yatakuwa yanawaendea Waislamu wote. Haya maneno amesema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa, mjadala wa 28 ukurasa wa 332. Qala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, qala Abdullah ibn Ahmad, amesema Abdullah ibn Ahmad, qultu li abi, nilisema kumwambia baba, qultu li abi, nilisema kumwambia baba, ma taqulu fi ashabi alhadith, unasemaje kuhusiana na watu wa hadithi? Yaatuna sheikha, wanamwendea shekhe, la'allahu an yakuna murji'an au shi'iyan au fihi shay'un min khilafi sunnah. Inawezekana huyo mtu hadithi wanaokwenda kusoma kwake akawa ni murji'a au akawa ni shia au akawa na kitu ambacho kinaenda kinyume na sunna, kinaenda kinyume na aqida ya ahli sunna wal jamaa. Ayasauni an askuta anhu, je, inanipa nafasi mimi kumnyamazia nisibainishe hali yake, au uhadhir anhu, au nimtahadharishe? Faqala abi, anasema Abdullah ibn al-Imam Ahmad, mtoto wa Imam Ahmad, anasema kwamba baba akasema, in kana yad'u ila bid'atin, ikiwa analingania kwenye bid'a, wa huwa imamu fiha wa yad'u ilaiha, hali ya kuwa yeye ni imamu katika hiyo bid'a na analingania katika hiyo bid'a, qala na'am tuhadhiru anhu, akasema ndio lazima umtahadharishe. Na kwa hali hiyo ulama wakawa wanatahadharisha watu wa bid'a na kuandika vitabu mbalimbali kwa lengo la kuwatahadharisha ahlu albid'a. An Ayyuba qala, kutoka Ayyub amesema, raani Sa'id ibn Jubair ma Talq ibn Habib, aliniona Sa'id ibn Jubair nikiwa na Talq ibn Habib, faqala alam araka ma'a Talq, hivi sijakuona pamoja na Talqi? Akasema la tujalisuhu, usikae naye, kwa maana jitenge naye. Wa kana Talqu rajulan salihan, huyu Talq alikuwa ni mtu mwema, lakinahu kana yurma bil irja, lakini yeye alikuwa anatuhumiwa kwamba yeye ni katika kundi la Murji'a. Haya ni maneno yameinukua Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah katika Sharh Ilal Tirmidhi ya mjadala wa kwanza ukurasa wa 43 mpaka ukurasa wa 50, akiwa anaelezea masala ya ar-raddu ala al-mukhalif. Hawa Murji'a ambao tumewataja au al-irja ni bid'atun yaqsudu ashabuha. Irja ni bid'a ambayo wanakusudia wenyewe wenye irja yao muswadamata linususi alkitab wa sunna wal ijma', au hawa wanakusudia hawa almurji'a anna al-iman qawlun wa amal, wanakusudia anna al-iman qawlun bila amal. Naam, murji'a wanakusudia anna al-iman qawlun bila amal, kwamba iman ni kauli lakini hakuna amali. Yani kwa maana mtu akishasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, khalas. Kwa murji'a wanasema asbaha imanuhu ka imani Abi Bakr, imani yake ishakuwa kubwa, ishakuwa kama imani ya Abu Bakar au Basi yeye ni mu'minun kamil iman, likawapelekea kusema kwamba la yadhurru ma'ahu dhanbun. Pia mtu atakapokuwa amesema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, hata akifanya madhambi hayamdhuru kitu chochote, hayamdhuru kabisa. Wakasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ashasema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Na kauli yao hii ni kauli ambayo ni mbaya. Kwa nini? Li'annahu musadimu li nusus alkitabi wa sunna wal ijma', kwa sababu inagongana na kwenda kinyume na kitabu na sunna na ijma', fi anna al-imana la budda fihi min al-amal, kwa sababu kitabu na sunna na ijma' ya ulama inatuambia kwamba iman lazima ipatikane ndani yake amal, ni qaulun wa amal, ni qaul utamke kwa ulimi na ukiri kwa moyo kabisa kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Muhammad ni mtume wake Allah. Lakini pia ulete yale mambo ambayo ni imani, zile shu'abul imani, swala, zaka, saumu, haji na mambo mengine uyalete. Ni lazima hayo yapatikane, na hivyo ndivyo ilivyokuja katika Qur'an, illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao wameamini na wakawa wamefanya matendo yaliyokuwa mema. Kwa maana iman na amalu salih haviachani. Iman na amalu salih ni vitu viwili ambavyo haviachani. Waqala Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, amesema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, inna al-kalama fi al-jarh wa ta'dil jaiz, hakika maneno kuhusiana na jarh na ta'dili ni jambo ambalo linafaa. Kuzungumza katika jarh na ta'dili ni jambo ambalo linafaa. Kad ajma alayhi salafu umma wa aimatuha, jambo hili wamekubaliana kwalo as-salafu umma na wale maimamu wake, lima fihi min tamyizi ma yajibu qabulihi min as-sunan mimma la yajuzu qabuluhu, kwa yale ambayo yanapatikana katika fawaid juu ya kupambanua yale ambayo yanafaa kuyakubali katika sunna na yale ambayo haifai kuyakubali. Kwa maana lazima ipatikane jarh na ta'dili hiyo alahibba, kwamba ili tuweze kuwajua wale maghwati na wale ambao tunapokea kwa dini, kwamba huyu inafaa kupokea kwake dini na huyu haifai kupokea kwake dini, na hilo halipitiwi na wala halipokelewi isipokuwa kupitia katika aljarh wa madha, aljarh wa ta'dil. Anasema Ibn Rajab, wa qad dhanna ba'dhu man la ilma indah, na wamedhania baadhi ya wale ambao hawana elimu, anna dhalika min babi alghiba, kwamba jarh na ta'dili ni katika mlango wa kusengenya. Walaysa kadhalika, sio hivyo. Mtu kukaa akasema kwamba fulani ni mubtadi, fulani ni kadha, ni sufi, fulani kadha, fulani amekosea, fulani amekosea hili. Hii si katika mlango wa kwamba anamsengenya, bali katika hilo achilia mbali haya aliyotaja Ibn Rajab Muhammad rahimahullah kuonyesha ile Tirmidhi. Al-Imam Nawawi, Al-Hafidh Nawawi kwenye kitabu Riyadhus Salihin, kitabu ambacho kila mmoja hapa anacho, sio maana yake masheikh, kila mmoja anayo Riyadhus Salihin. Angalia katika Riyadhus Salihin kuna mlango umekuja unasema hivi, babu ma yajuzu fihi al-ghiba, babu ma yajuzu fihi al-ghiba, mlango umekuja kubainisha mambo ambayo inafaa kusengenya. Akataja mambo sita Imam Al-Hafidh An-Nawawi. Rudi katika Riyadhus Salihin uangalie.
Kwa nini? Lianna maslahatahu, kwa sababu maslahi yake tarji ila almuslimin, yanakuwa ni yenye kurudi kwa Waislamu. Haya yanapatikana kwenye Sharh Ilal Tirmidhi Ibn Rajab al-Hanbali, ni mjallad wa kwanza ukurasa wa 43 hadi ukurasa wa 50. Pia tutaje baada ya kuwa tumeelezea hivyo, tutaje fawaid min fawaid ar-radd ala al-mukhalif, miongoni mwa faida za kumradi mtu ambaye amekhalifu, miongoni mwa faida za kumradi mtu ambaye amekhalifu kitabu na sunna na manhaj as-salaf. Fawaid ar-radd ala al-mukhalif kathira jiddan, fawaid ar-radd ala al-mukhalif kathira jiddan. Faida za kumradi mtu ambaye mukhalif ni nyingi mno. Minha al-ula ma'rifatu al-haqq min al-batil, kumradi mtu ambaye ni mukhalif kuna kuifahamu haki katika batil, kuifahamu haki katika batil, watafriq bainaha, na kuitofautisha kati yake. Utaweza kujua kwamba hii ni haki na hii ni batil. Ni kama hivi kitabu chetu Ar-Radd ala Ar-Rafidha, Ar-Radd ala Ar-Rafidha au Risalatu Ar-Radd ala Ar-Rafidha. Kitabu hiki kitatubainishia kwamba hii ni haki na hii hapa ni batil. Qala Ash-Shawkani rahimahullah, anasema Al-Hafidh Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala fi kitabihi Raf'u ar-Rayba amma yajuzu wa ma la yajuzu fi al-ghiba, kuondoa shaka kwa yale ambayo yanafaa na yale yasiyofaa katika usengenyaji. Anasema walaula hadha Ash-Shawkani, lau kama sio hili, yani laula al-jarh wa ta'dil, kwa sababu maneno yanarudi nyuma huko kwa yale niliyotaja. Lau kama sio jarh na ta'dili, latalaaba au latalaaba bisunna alkadhibun, waongo wangezichezea sunna. Lau kama isingekuwa jarh na ta'dili, kumjeruhi mtu kukataja mambo ambayo haifai kukubali kwake mambo na kumtaja mtu kwamba mtu huyu inafaa kuchukua kwake au huyu haifai kuchukua kwake, lau kama sio hivyo, basi watu wengi wangechezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wangechezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqtalata al-ma'ruf bil munkar, ma'ruf ingechanganyikana na munkar, walam yatabayyan ma huwa sahih mimma huwa batil, jambo ambalo ni sahihi lisingebainika katika mambo ambayo ni batil. Watu wangejua kwamba basi hii ambayo ni ovu ni sahihi kwa sababu alifanya mtu ambaye ni shekhe au ni imamu au ni ustadhi, lakini akapatikana mtu ambaye ni khabiru bisunna au khabiru bilkitabi wa sunna, akaja pale akatubainishia akasema kwamba jambo alilofanya huyu fulani ibn fulani halifai, ni jambo la bid'a, ni jambo ambalo linaenda kinyume na sunna, halifai. Au akamtaja mtu wa bid'a kwa jina kwamba fulani ni mtu wa bid'a, haifai kuchukua kwake ilmu. Hilo jambo litakuwa ni jaiz. Na maelezo kama haya pia ameyataja Imam Nawawi, Al-Hafidh An-Nawawi katika Riyadhus Salihin, akiyataja maelezo haya wakati anaelezea yale maeneo sita, akaelezea kama law tara ahadan yataraddad, kama law tara mutafaqihan yataraddad, kama kumuona mtu ambaye anatafuta fiqh akawa anataraddad baina mubtadi'i, anataraddad kwa mtu wa bid'a, anataka achukue kwake fiqh. Sasa ukambainishia kwa lengo la nasaha kwamba huyu ni mtu wa bid'a, huyu haifai kutoa kwake fiqh. Jambo hili linakuwa ni jambo ambalo ni nini? Ni jambo ambalo ni jaiz. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa qala ba'dhum li Ahmad ibn Hanbal, wamesema baadhi yao kumwambia Ahmad ibn Hanbal, na hii riwaya kwa tumeshaisoma, annahu yathqulu alayhi an aqula fulan kadha wa kadha, kwamba mimi napata uzito kusema kwamba fulani yuko hivi, fulani yuko vile, fulani yuko kadha. Imam Ahmad akasema kwamba idha sakattu ana, idha sakatta anta wa sakattu ana, famata ya'rifu al-jahilu as-sahiha min as-saqim. Wewe ukinyamaza na mimi nikinyamaza, ni wakati gani sasa mtu ambaye ni mjinga atajua jambo ambalo ni sahihi na jambo ambalo sio sahihi? Atajua saa ngapi? Raina kaifu atajua saa ngapi kwamba hili jambo halifai? Kwa hiyo ili aweze kufahamu mtu ambaye ni wa kawaida au talib ilmu saghir au kadha, mtu aweze kujua ambalo halifai, ni lazima maulama wa haki wasimame Uende kuchukua kwao. Lakini kama utakuwa hujajua, utajikuta sasa umeshaingia kwenye marakis ambazo sio za salafi, utajikuta ushaenda kwenye marakis za Shia, na wewe unaenda sasa kusoma ushia, unafikia mara wanakuletea kitabu kinasema Abubakar la'natullah. Lakini akija mtu akabainisha akasema kwamba shekhe fulani ni ahlu sunna wal jamaa na anazungumza haki na anatetea haki, khalas, hakuna jambo jingine, utaelekea hapo hapo, utaelekea hapo hapo, na utajua kwamba hapa mimi ndo pahala au ndio sehemu muhimu ya kuweza kuchukua elimu, na sehemu fulani ni sehemu ambayo haifai kuchukua elimu. Kwa hiyo utawafahamu masalafi ili uchukue kwao, wa ahli albid'ati au wa ahli albid'ati bi ajli al-ibtiadi anhum, na utawajua watu wa bid'a ili ujitenge nao na ujiweke nao mbali. Hiyo ni faida. Qala Muhammad bin Sirin rahimahullah, amesema al-Imam Muhammad bin Sirin rahimahullah ta'ala, inna hadha al-ilma dinun, hakika elimu hii ni dini. Inna hadha al-ilma dinun, hakika elimu hii ni dini. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum, tazameni ni wapi mnaichukua dini yenu. Lazima mtu uangalie ni sehemu gani ya kuichukua dini yako, sio kila pahali unaenda unahudhuria tu. Lazima uangalie mashehe wa kuchukua kwao, lazima ujue ni msikiti gani ambayo ni ahli sunna, kwamba kuna watu ambao wanasomesha haki ukachukue kwao. Ikiwa ni watu wa bid'a usichukue kwao. Na hii riwaya ya Muhammad bin Sirin ameipokea Imam Muslim rahimahullah katika mukaddima sahihi Muslim, na pia Imam Muslim amepokea katika mukaddima wake na mukaddima sahihi yake kauli nyingine ya Imam Muhammad bin Sirin, anasema lam yakunu yasaluna anil isnadi, kwamba zamani walipokuwa wakichukua dini walikuwa hawaulizi kuhusiana na isnadi. Kanu la yasaluna anil isnad, walikuwa hawaulizi kuhusu isnad, ile cheni ya wale wapokezi wa hadithi walikuwa hawaulizi. Mtu akija anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unachukua hadithi yake. Qala sahaba, qala sallallahu alaihi wasallam, unachukua hadithi yake. Falamma waqa'at alfitna, ilipokuwa imetokea fitna, hapo kuanzia hapo, qalu sammu lana rijalakum, wakasema kuanzia sasa tutajieni wapokezi wenu. Mtu akija kutaja hadithi akamwambia sasa umepokea kwa nani? Lazima utaje hapa watu ambao wamekutajia ile hadithi mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uelezee ile isnadi yake, lazima samu lana rijalakum fayundharu ila ahli sunna fayukhadhu hadithuhum, inatazama kwa watu wa sunna hadithi zao zinachukuliwa. Watu wa sunna hadithi zao zinachukuliwa. Ukiwataja watu wakasema hadathana fulan qala hadathana fulan qala hadathana fulan, wakikuta ni watu wa sunna hadithi zinachukuliwa. Wayundharu ila ahli albid'i, wanatazama wakikuta watu wa bid'a, fala yukhadhu hadithuhum, hadithi zao hazichukuliwi. Hadithi za watu wa bid'a zinakataliwa. Kwa hiyo hii ndiyo iliyokuwa kawaida ya watu. Kwa hiyo na hii ni faida miongoni mwa faida za nini ya ikhwata, miongoni mwa faida za arraddu ala madha, arraddu ala almukhalif. Athalitha, miongoni mwa faida za kumradi mtu ambaye ni mukhalif, an-nasihatu lil-umma. An-nasihatu lil-umma ni kunasihi umma, kwamba umma upewe nasaha. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yarithu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu, anarithi elimu hii katika kila zama waadilifu wake. Katika kila zama wanaorithi hii elimu ni wale waadilifu, na wao wanawarithisha waadilifu wenzao. Yamfuna anhu ta'wil al-jahilin, wanawaondoshea umma naam ile tafsiri mbaya ya watu wajinga. Mtu ameleta tafsiri mbaya katika kitabu au katika sunna au vyote, basi wanakuja wale ahli ilmi wanaiondoa hiyo tahrifu. Wa intihala al-mubtilin, na pia wanaondoa ile intihali ya watu wenye kubadilisha ile batil ya wale wenye kubadilisha. Watu wa batil wanapokuwa wameingiza jambo, basi wakajinasibisha nalo hilo jambo, wale wanakuja wanajiondoa. Wa tahrif al-ghalin, na kupindisha kwa watu ambao wanafanya ghuluw na watu wa batil.
Tutahadharishe zile manhaj na taratibu ambazo zinaenda kinyume li manhaji salafi, zinaenda kinyume na manhaji salafi, lazima tuwatahadharishe. Hadha minan nasiha, hadha minan nasihati lillah, hii ni katika nasaha za Allah subhanahu wa ta'ala, kunasihi kwa ajili ya Allah. Ni lazima tuwatahadharishe watu na manhaji ambazo zinaenda kinyume na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikitabihi wa lirasuli, na nasaha kwa ajili ya kitabu cha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa lia'immati muslimina wa ammatihim, na maimamu wa Kiislamu na watu wote. Nuhadhiru min ahli shurur, anasema Sheikh Saleh Fauzan kwamba tutawatahadharisha watu wa shaki, lazima tuwatahadharishe. Nuhadhiru min almanahij almukhalifati limanhaj alislam, tutahadharishe na zile taratibu na manhaj ambazo zinaenda kinyume na manhaj ya Uislamu. Wanubayinu madara hadhihi al-umuri linnas, na tuwabainishie watu madhara ya mambo haya ambayo watu wameenda kinyume na manhaj ya salafi. Wanahuthuhum, na ni lazima tuwahimize watu naam, ala tamassuk bilkitabi wa sunna, juu ya kushikamana na kitabu na sunna. Hadha wajibun, kuwabainisha hilo ni jambo ambalo ni wajibu kwamba watu washikamane na manhaji salafi, manhaji ahli sunna wal jamaa, alkitabu wa sunna. Walakin hadha min shu'uni ahli alilmi, haya ni katika mambo ya watu wa elimu. Ahli alilmi ndio ambao wanabainisha hilo, alladhina yajibu an yatadakhalu fi hadha al-amr, ambao ni wajibu wao kuliingilia au kuyaingilia mambo haya, kuyatatua mambo haya, wa ayuwaddihuhu linnas, na ili waweze kuwabainishia watu bitariqati laiqati mashru'ati najiha, kwa njia ambayo imewekwa ambayo ni ya sheria, njia ambayo itakuwa ni najiha, ambayo italeta matunda, ambayo itaweza kuliwezesha jambo hilo biidhnillahi azza wa jalla. Haya maneno amesema Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala kwenye risala yake Al-Ajwibatu Al-Mufida an As'ilati Al-Manahij Al-Jadida, ukurasa wa 137. Kwa hiyo swala la ar-raddu ala al-mukhalif ni swala ambalo lipo katika Uislamu, na kwa hilo akawa ameandika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ar-raddu ala madha, ar-raddu ala ar-rafidha au risalatu ar-raddi ala ar-rafidha, akawa ameandika hii risala. Akasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, risalatu ar-raddi ala ar-rafidha. Ar-rafidha hum shia, rafidha al-mashia, ar-rafidha al-mashia. Ama kalimatu shia, neno shia peke yake kama lilivyo, neno shia lenyewe kama lilivyo, ina istilahi ya watu wa zamani katika zama za masahaba, yani labda tuseme kuanzia zama za Uthman kwenda mbele, tumeelewana hapo, kwenda mbele, yani kabla ya zama za nini, kwa sababu ni neno ashia lilizalikana zama za Uthman ibn Affan, zama za Uthman, nadhani kuanzia zama za Uthman kuja huko na kuendelea. Na ilikuwa mradi wa Shia kwa zamani, kwa zama hizo ni at-tafdilu au tafdilu Ali ala Uthman, tafdilu Ali ala Uthman ilikuwa ni kumfadhilisha Ali juu ya Uthman. Ama kuhusu khalifa haihusiani. Ilikuwa mtu akisema kwamba kuna Shia Ali, Shia Ali mradi wake anakuwa anakusudiaje? Ni yule man yara anna Ali afdala min madha, man yara anna Ali afdal min madha, min Uthman, yule ambaye anaona kwamba Ali ni bora kuliko Uthman, au yufadhilu Ali ala Uthman, anamfadhilisha Ali juu ya Uthman, huyu akawa anaitwa nani? Ashia, anaitwa Shia Ali. Na wote ambao walikuwa wanaona kwamba Uthman au Ali ni bora kuliko Uthman walikuwa hawamswali Abu Bakari na Umar na Uthman mwenyewe. Sisi tumefahamiana hapo. Na miongoni mwa hao kulikuwa na Ahlus Sunna wal Jamaa ambao walikuwa wanaona kwamba Uthman ibn na wanaona kwamba Ali ibn Abi Talib ni bora kuliko Uthman ibn Affan. Lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ameelezea katika Aqidatul Wasitiyya kwamba thumma istaqarra amru.
Thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali. Wakawa wanasema hivyo. Sisi tumefahamiana ya ikhwana, ndivyo jambo la Ahlu Sunna lilipotulizana na ikawa Ahlu Sunna wanaitakidi hivyo. Ama baadaye sasa wakawa wale ambao wanajiita Mashia wanawatukana Abu Bakar na Umar, wakawa wanaitwa Ashiatu Arrafidha, wakawa wanaitwa Arrafidha. Fasummu birrafidha liannahum rafadhu, wakawa wameitwa Rafidha kwa moja katika mambo mawili. Jambo la kwanza, alkalamu au at-ta'n fi Abi Bakar wa Umar, ni kule kumsema Abu Bakar na Umar, kule kumtusi Abu Bakar na Umar, wakaitwa ni Arrafidha. Lakini namna ya pili, annahum rafadhu Zaida ibn Ali ibn al-Husayn, kwamba waliitwa Rafidha kwa sababu wao walimkataa Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, walimkataa huyu Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ni mjukuu wa Husayn. Siku moja Mashia walienda kwa Zaid, huyu mjukuu wa Husayn ambaye ni mtoto wa Ali Zain al-Abidin. Huyu Zaid ni mtoto wa Ali Zain al-Abidin, alikuwa na mashakili fulani hivi. Wakaenda kwake, wakawa wamemwambia sisi tunataka tukunusuru. Wakamwambia lakini kwa sharti inatakiwa umtukane Abu Bakar na Umar. Akakataa, wakawa wameondoka, wamemwacha. Akasema kwamba rafidhtumuni fa antumur rafidha, mmeniacha mimi ndiye ni rafidha. Wao walimtaka amtukane Abu Bakar na nani? Amtukane Abu Bakar na Umar. Qala adh-Dhahabi fi Siyar A'lam an-Nubala, amesema al-Hafidh al-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, anasema qala Isa ibn Yunus, amesema Isa ibn Yunus, jaat ar-Rafidha Zaidan, walikwenda marafidha wakamfuata Zaid. Zaid ibn man? Zaid ibn Ali ibn al-Husayn. Faqalu, wakamwambia tabra'u min Abi Bakr wa Umar hatta nansuruka, jiweke mbali na Abu Bakr na Umar ili tukunusuru, kwa maana ufanye Abu Bakr na Umar kuwa ni maadui wako, sisi tutakunusuru. Qal, akamwambia Zaidi, bal atawallahuma, bali mimi nawapenda na ninawanusuru, mimi nawapenda na ninawanusuru. Na katika riwaya amewaita, aliwasifia akasema huma wazira jaddi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao ndio mawaziri wazira jaddi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wao ni mawaziri wa babu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipowaambia hivyo, qalu idhan narfudhu, kwa hiyo tunakataa sisi, kaa pembeni. Famin thamma kila lahum rafidha, na kutokea hapo sasa wakawa wanaitwa kama nani? Wakawa wanaitwa kama ni arrafidha. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Majmu' al-Fatawa, qila lil-Imam Ahmad, aliulizwa Imam Ahmad, man ar-rafidhi, nani mshia? Nani shia rafidha? Qala alladhi yasubbu Aba Bakr wa Umar, ni yule anayemtukana Abu Bakr na Umar. Wa bihadha sumiyat ar-rafidha, na kwa sababu hiyo ya kumtukana Abu Bakr na Umar, mashia wakawa wanaitwa nani? Ar-Rafidha. Tumeelewana ya ikhwan? Hawa ndio nani? Ndio ashia ar-Rafidha. Na vile vile kuna maelezo mengi ya kuna maelezo ya nani al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi katika Aqida al-Tahawiyya, lakini pia kuna maelezo ambayo washia wenyewe wameyataja kama maneno ya Al-Mufid aliyataja, kama maneno aliyotaja imamu wao Shia katika Rijalul Kashi, ambao pia ametajwa kuhusiana na chimbuko cha Ushia kwamba wao ni watu ambao walikuwa wanamtukana Abu Bakari. Lakini je, hayo ya kumtukana Abu Bakari wameyatoa wapi? Hayo mambo ya kumtukana Abu Bakari wameyatoa kwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi, kama alivyotaja pia Al-Hafidh Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala katika Mizan al-I'tidal, lakini vile vile na katika lisani yake ya Ibn Hajar. Qala.
Dhalun mudhill, ni mtu ambaye amepotea na amewapoteza watu wengine. Ahsibu anna Aliya, naam, ahsibu anna Aliya harakahu bin nar, nadhania kama Ali alimchoma kwa moto. Na hapo kuna riwaya mbili, hata kwenye vitabu vya Mashia kuna riwaya mbili. Kuna riwaya ya kwamba Ali alimchoma na moto, na kuna riwaya ya kwamba Ali nafahu ala al-madaini, kwamba Ali alimfukuza akamwambia aondoke katika mji wa Kufa. Akawa Ali anachukia kukusanyika katika mji mmoja au kuishi katika mji mmoja na mtu ambaye anamtukana na Abu Bakar na Umar. Sasa huyu Abdullah ibn Saba Yahudi alipoingia katika Uislamu alianza kuleta ule ufahamu aliokuwa nao akiwa katika Uyahudi wake. Katika Uyahudi alikuwa anaona kwamba Yusha bin Nun katika ukhalifa atakuwa baada ya Musa, na alipoingia katika Uislamu akaja na itikadi kwamba Ali ibn Abi Talib anakuwa baada ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ule ufahamu wao anataka uingize katika ufahamu wa nini? Ufahamu wa Uislamu. Wewe umekwenda katika Uislamu, fuata ufahamu wa Uislamu. Uislamu na ufahamu wake. Sasa ule ufahamu wako wa Uyahudi ule au wa Kinaswara, hata huo ingia katika Uislamu, fuata ufahamu wa Uislamu. Na alikuwa na akida mbalimbali na itikadi mbalimbali na mengi kuhusiana na bwana huyo tulielezea huko nyuma wakati tukiwa katika huu mkadima wa kitabu hiki cha Ar-Risala, Risalatu Raddi ala Ar-Rafidha. Tayib, tusome kwenye kitabu sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah. Tunamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuwa katika ahli sunna. Wassalatu wassalam, na sala na salam zimwendee ala abdihi, mja wake, alladhi akmala alaina bihi alminna, ambaye kupitia huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala